Hahusiki kwa kila mtu anayemtaja au kwa kila mtu anayesema ameokoka. Kuna vigezo na sababu ambazo zinamhamasisha Mungu, zinamshawishi akusaidie kwenye maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana bariki sana. Na si Mungu tu, hata pia ukienda kwa upande wa pili kule, kuna sababu pia ambazo zinamfanya shetani pia kufuatilia. Haleluya. Ziko sababu ambazo pia adui zinamfanya ahusike kwenye maisha yako. Kila kitu kina sababu yake. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia sababu ambazo zinamfanya Mungu ahusike kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu ya kwanza ni kwa sababu umeokoka. Ni kwa sababu ya kuokoka. Ni kwa sababu umeokoka. Ni kwa sababu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kuokoka, maana yake ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuyaishi maisha matakatifu. Haleluya. Na kuziishi njia ambazo Mungu amekuagiza katika neno lake. Tunasema huyo mtu ameokoka kwa sababu amebadilika. Haleluya. Kwa hiyo pasipo mabadiliko hakuna kuokoka. Tusome Zaburi ya 92. Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi wa 15. Biblia inasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana, anasema watastawi. Kwa hiyo ili tuone kwamba Mungu anahusika kwenye maisha ya mtu ni pamoja na kuona ustawi kwa huyo mtu. Haleluya. Ni ustawi wa kiroho na ustawi pia wa kimaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye haki atastawi, anasema atazaa matunda mpaka wakati wa uzee. Manake uzee kwake hautakuwa na shida, uzee kwake hautakuwa masumbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahusika kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya haki, na huwezi kuwa na haki kama hujaokoka. Haki inakuja baada ya kuokoka, ndipo tunahesabiwa kuwa tuna haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu, hiyo ni sababu ambayo inamfanya ahusike kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni mwenye haki wake, kwa sababu jina lako linatajwa, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hata anapoachilia baraka, anaangalia na jina lako limeandikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina lako limeandikwa. Hata unapoenda kuomba mbele zake, anaangalia kitabu chake, jina lako limo. Hiki unachokifanya unastahili kukifanya. Jina la Bwana bariki sana. Kwa hiyo Mungu angalii bidii yako sio ya kujitoa, kutoa sadaka sana, angalii bidii yako ya ibada. Anachokiangalia ni haki. Anachokiangalia ni jina lako limeandikwa. Muulize jirani yako, umeokoka? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anasema mwenye haki atastawi, atajawa na utomvu. Yaani anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi hata wakati wa uzee. Sasa leo mtu unakuta anazeeka na visukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazeeka na polio mpaka inamuondoa. Lakini anasema mwenye haki atastawi Mpaka wakati wa uzee atakufa katika uzee ulio mwema. Haleluya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo baada ya kuokoka, Mungu anaanza kuhusika kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa ni mtoto wa Mungu na Mungu anakuwa ni baba yako. Kwa hiyo anakuwa anashiriki majukumu yake yanayomhusu kwenye maisha yako. Nje ya hapo utasugua sana magoti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utasugua sana magoti mpaka yataota sugu na hautaona chochote. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Nasema na wewe ambaye hujaokoka. Haleluya kanisa. Maana kuna watu wanasali lakini hawajaokoka. Kisa wazazi wake wameokoka na yeye amezaliwa humo na yeye anajiona ameokoka. Bado hujaokoka. Yesu atusaidie sana. Mimi mwenyewe babangu ni mchungaji toka nazaliwa, lakini ilifikia hatua na mimi nikaongozwa sana na nikaenda kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo haki ya Mungu inapatikana kwa kumkiri Kristo na kuamini kwamba ni Mwokozi wa maisha yako siku zote za maisha yako. Haleluya kanisa. Kwa hiyo pasipokuwa na haki mbele za Mungu na kuwa hustahili. Hustahili kwa lolote. Pasipo kuokoka na kuwa hustahili kufanya chochote kwenye ufalme wa Mungu. Hata kama utatoa sana, utafadhili sana, sawa, Mungu ataona unatenda wema, lakini ile haki kama hauna haitakusaidia. Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Kornelio, na yeye alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa anatoa sana. Haleluya. Anasaidia yatima, anasaidia wajane, lakini alikuwa hajaokoka. Haki ya Mungu ndani yake ilikuwa haipo. Ikabidi Mungu amtokee azungumze naye. Bwana asifiwe sana. Kwamba sala zako na dua zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, lakini kuna jambo moja hujalifanya. Akampa maelekezo, Petro akaenda akatimiza kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi aokoke. Kwa hiyo viko vikwazo ambavyo vitamzuia Mungu asihusike kwako kwa sababu hujazingatia vigezo na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Agano. Haleluya.
Amen.
Ni sababu ya agano. Zinaendana tu na hiyo ya kwanza, lakini nitaelezea kidogo kwa habari ya agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya agano. Tufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 17. Mwanzo 13 mstari wa 14 hadi wa 17. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako. Agano manake ni makubaliano ya watu wawili wanakubaliana kwa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na agano mara nyingi huwa inatumika sadaka, na sadaka yenyewe inatumika ni sadaka ya damu. Haleluya kanisa. Ndio maana watu wengi hapa wafungua wanakuwa wamefungwa katika maagano. Bwana asifiwe sana. Na hayo maagano yanakuwa yamehusisha nini? Sadaka. Kwa hiyo tunamwona hapa Ibrahim, Mungu akawa anaweka naye agano, anamwambia inua macho yako uangalie pande zote mahali hapo ulipo. Anasema nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Haleluya kanisa. Anasema na uzao wako nitauzidisha uwe kama mavumbi ya nini? Mavumbi ya nchi. Sasa tunaona Ibrahimu wakati anazungumza na Mungu, Ibrahimu alitoa sadaka. Haleluya kanisa. Alitoa sadaka ambayo ile sadaka ilimfanya Mungu aweke hizi ahadi, manake aweke agano na Ibrahim. Ndio maana akaapa kwamba Katika kukubariki nitakubariki. Kwa nini? Mungu alimjaribu Ibrahimu amtoe mwanae Isaka, lakini wakati Ibrahimu anataka amtoe Isaka, Mungu akamnyamazisha, akamwambia angalia nyuma yako, achana na mwanao usimzuru. Alipoona nyuma yake akamwona mwanakondoo. Sema amina. Alipomwona yule mwanakondoo akamchukua akamchinja badala ya Isaka. Haleluya kanisa. Toka pale Mungu akaahidi ahadi nyingi, akaweka agano na Ibrahim. Kwa hiyo sisi tunatokana na Isaka. Sema amina. Kama hujaokoka manake wewe unatokana na Ishmaeli ambaye ni mtoto wa mjakazi wa Ibrahim. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wale ambao wanatokana na Isaka manake ni watu waliookoka wanaotokana na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alianza kufuatilia lile agano kwa uzao wa Ibrahim. Kumbuka Ibrahimu alipoahidiwa na Mungu kwamba uzao wake utakuwa kama mavumbi ya nchi, alimzaa Isaka peke yake na ule Ishmaeli kwa mjakazi, alafu Ibrahimu akafa. Aliacha watoto wawili. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu akafuatilia lile agano ambalo aliagana na Ibrahim, akaendelea kuzidisha uzao wa Ibrahim. Isaka na yeye akazaa, akamzaa Yakobo, na Yakobo na yeye akazaa. Kwa hiyo toka pale watoto wa Ibrahim umeendelea kuongezeka uzao wake kila siku, kila itwapo leo. Sema amina. Kwa hiyo kwa habari ya agano jipya, sisi ambao tumeokoka, manake sisi tunatembea kwenye agano lile la Ibrahim. Haleluya kanisa. Kwa hiyo usipokuwa umeokoka, manake wewe sio mtoto wa agano, hutokani na agano la Ibrahim, hutokani na uzao wa Ibrahim. Kwa sababu gani? Hujaokoka. Haleluya kanisa. Lakini Kristo alipotoa ile sadaka, saizi hatuhitaji tena kuingia agano na Mungu kwa kutoa tena sadaka. Alipotoa Yesu Kristo ile sadaka ya damu yake, ile damu yake inatosha kutuingiza kwenye agano. Kwa hiyo Mungu anahusika kwako kwa sababu umeokoka, lakini pia kwa sababu umeingia agano. Maana umekubaliana na Kristo kwamba mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Sema amina. Mpaka milele. Hapo Mungu anaona kabisa wewe unastahili maisha yako, mbingu zihusike. Sema amina. Yesu Kristo ahusike, malaika wake wahusike kwako. Lakini ukienda tofauti, hakuna sababu itakayomshawishi. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli waliokolewa si kwa sababu ya utakatifu, ila kwa sababu babu yao aliweka agano. Sema amina. Mungu akakumbuka lile agano akawatetea. Lakini kuna wakati Mungu uvumilivu ulimshinda. Sema amina. Kwa sababu ya lawama. Hakuna kitu Mungu hapendi kama lawama. Amen. Haleluya kanisa. Yaani hata kama umeomba hapo umemaliza mfungo hakuna kilichotokea, usije ukalaumu. Bwana asifiwe sana. Usije ukalaumu kabisa. Hao wana wa Israeli walipoona maadui wakalaumu sana. Walipokutana na magumu walikuwa ni watu wa lawama sana. Lakini kuna wakati Mungu uvumilivu ulimshinda, akawaua baadhi yao. Hawakuingia Kanaani. Sema amina. Sio wote walifika. Kwa hiyo usije ukasema kwa wazazi wangu wameokoka. Hapana, leo umeisikia Injili. Sema amina. Sema akakuwa mtumishi kasema agano, Mungu anafuatilia agano. Basi hata ngoja niendelee tu kurelax, nifanye mambo yangu, nitaokokaga mbele ya safari. Unajidanganya. Mungu amekusemesha. Sema amina. Umeshasikia Injili, hakuna cha kusema wazazi wako wameokoka. Kwa hiyo kila mmoja anabeba msalaba wake. Haleluya kanisa. Jina la Bwana ibariki sana. Kwa hiyo kama unasali hujaokoka, mpe Yesu maisha yako. Amina. Ni kwa faida yako, sio kwa faida ya mtu mwingine. Ni kwa faida yako mwenyewe na kizazi chako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo agano jema ni agano la Yesu Kristo. Ukiingia kwenye hilo agano, anasema utakuwa umebarikiwa na uzao wake utakuwa umebarikiwa. Sema amina. Kwa hiyo chunga sana wewe ambaye unacheza na imani, unacheza na wokovu, ujue kabisa unajilaani mwenyewe. Sema amina. Unajitengenezea laana mwenyewe. Ila ukisimama vizuri ni kwa faida yako mwenyewe. Amina. Ziko sababu nyingi, lakini nimeishia hizo kwa sababu muda wangu umeisha. Ila siku nyingine tukipata nafasi tutaendelea na hilo somo. Amina.
Tuangalie sababu ambazo zinamfanya Mungu ahusike. Ndio maana wako watu wanaomba hawapokei. Lazima ujipime kwenye hizo sababu. Je, umo? Haleluya kanisa. Jina lako limeandikwa mbinguni? Kwa sababu unapoweka tu agano jina lako linaandikwa. Hata unapoingia agano na shetani, jina lako linaandikwa kuzimu. Sema amen. Kwa hiyo miongoni mwa watoto wa shetani wewe unakuwa tajwa. Ukiweka agano na Mungu linaandikwa mbinguni. Sema amen. Kwa hiyo unapohitaji baraka, unapohitaji kitu, Mungu anaangalia jina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina lako limeandikwa wapi? Kuzimu au mbinguni? Jina lako ndio litakalokuletea matokeo. Sema amina. Kule lilikoandikwa ndiko kutakako kuwa kunaleta matokeo ya maisha yako. Amen. Tusimame, tutaendelea siku nyingine. Dangu maisha. Bwana kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila saa. Kama umeokoka vizuri na unaishi sheria za Mungu, unaishi maisha matakatifu, usiwe na wasiwasi na Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ujue tu ni majira bado haijafika ya Mungu kukukumbuka na kukuinua, ila Mungu bado yuko pamoja na wewe. Lakini kama maisha yako hayampendezi Mungu, unaishi maisha machafu, ujue Mungu kabisa ametengana na wewe. Mungu hayuko pamoja na wewe. Ni lazima umrudie Mungu kwa rehema na toba, ili uzidi kuhudumu katika agano ambalo Mungu ameagana na wewe. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako ulilosema nami asubuhi ya leo. E Bwana Yesu, nimejifunza neno lako linalosema ziko sababu zinazokufanya wewe Mungu uhusike kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, nimejifunza hizo sababu mbili. Ya kwanza ni kuokoka, ya pili ni agano. E Bwana Yesu, nimejifunza neno lako asubuhi ya leo. Naomba Bwana Yesu unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika hizo sababu. E Bwana Yesu, inawezekana simo, mimi simo. E Bwana Yesu, naomba nisaidie, naomba niwezeshe kwa jina la Yesu. Inawezekana nimeokoka, lakini wokovu wangu na yumba yumba, naanguka anguka. E Bwana Yesu, na kwa sababu hiyo unashindwa kunisaidia, unashindwa kuniwezesha, unashindwa kunifadhili. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninanyenyekea mbele zako, ninaomba Yesu unirehemu, unirehemu kwa jina la Yesu. Damu yako ipite kwangu, ivunje kabisa agano lolote linalosimama kwenye maisha yangu tofauti na agano la Mungu wangu kwa jina la Yesu. Ewe agano la ukoo la familia, ninakuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe agano shetani, inakuvunja kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, hata kama hilo agano bila sadaka ya damu, kwa damu ya Yesu inavunja, vunja, inavunja, inavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninaingia agano na Yesu Kristo, na Yesu Kristo. E Bwana Yesu, maisha yangu nayatoa kwako, moyo wangu, moyo wangu nautoa kwako, maisha yangu, mwili wangu nautoa kwako, nautoa dhabihu mbele zako kwa jina la Yesu. Ewe shetani unanifuatilia, unanifuatilia kwa sababu agano lako. Asubuhi ya leo nimejifunza agano la Mungu wangu ni agano zuri, ni agano jema, lenye baraka, lenye mafanikio kwa jina la Yesu. Agano la wewe shetani ni agano baya, Hasara, bila hasara, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninajitenganisha na hilo agano la kishetani, ninajipatanisha na Mungu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu najipatanisha na Mungu wangu kuanzia sasa. Agano la damu ya Yesu Kristo lisimame juu ya maisha yangu. Maagano mengine ni batili, yaharibika, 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 yaharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninakukaribisha ndani ya maisha yangu kuanzia leo. Ninapatana na wewe kwa damu yako uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Ile damu ivunjayo maagano, ile damu inenayo mema, usimame na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, kuanzia leo ninakukataa na mambo yako yote na tabia zako zote. Kuanzia leo namkubali Yesu awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na milele, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ukae nami siku zote za maisha yangu, uwe Imanueli, Mungu pamoja nami tangu sasa na hata milele, na watoto wangu na uzao wangu ukae nao Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu neno lako, asante Yesu kwa kusema nami katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu hapo ulipo, niombe dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana watumishi wako wamelisikia asubuhi ya leo. Ninaomba neno hili Bwana likakuzalie matunda ndani yao katika jina la Yesu, wakalitafakari usiku na mchana. Shetani